Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na silsila yetu ya majawabu ya kielimu dhidi ya kijana huyu mropokaji asiyekuwa na adabu aitwaye Shafi Basalim, hadana Allahu wa iyahu ila alhaq. Na leo biidhnillahi alkarim tutamuonesha huyu kijana kwamba shekhe wake Hasan bin Ali Saqaf Alkhabith Almubtadi' Alkadhab ni mtu ambaye ni muongo na ni mtu ambaye amejificha kwenye kichaka cha Ashaira ambao nao ni watu wa bid'a wenye kujinadi kwamba wao ndio Ahlus Sunnati wal Jamaa. Amejificha nyuma ya kichaka hicho ili kuingiza itikadi chafu na itikadi potofu za Kishia katika Uislamu. Kwa hiyo tutambainishia huyu kijana jambo hilo, na pia tutaweka wazi kwamba jambo hili wamelishtukia baadhi ya ulama wa Kiashaira na wameamua kuliweka wazi. Kwa hiyo tunalitaja hili ili watu wapate kulijua, maana kuna baadhi ya vijana wa Kiashaira ambao wanamshobokea Hasan bin Ali Saqaf na kumuona kwamba yeye ni mwanachuoni katika wanawachuoni wa Kiashaira, hali ya kuwa sio kweli. Baadhi ya vijana wameghurika na wamedanganyika, vijana wa Kiashaira wakidhani kwamba Hasan bin Ali Saqaf ni Ash'ari madhhaban, pamoja na kwamba madhhabi ya Kiashaira ni madhhabi ya bid'a vile vile, lakini wanatakiwa wafahamu baadhi ya vijana wa Kiashaira, bali na baadhi ya mashaikh. Sisi tumediriki kuwasikia na kuwaona baadhi ya mashekhe wa Kiashaira wakijifakharisha, wakimtaja Hasan bin Ali Saqaf, wakimsifu kana kwamba ni mwanachuoni wao, kana kwamba ni mtu ambaye anazikubali aqida za Kiashaira, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo tunalitaja hili ili watu wapate kulijua, pamoja na kwamba sisi hatuwafikiani na wala hatukubaliani na madhhabi ya Kiashaira kwa sababu ni madhhabi ya bid'a, hatukubaliani na madhhabu hiyo, lakini tunaweka wazi jambo hili kwa sababu Ashaira wanaafikiana na baadhi ya aqida za Ahlusunnati wal Jamaa katika baadhi ya masail. Ashaira wanayakubali masail, baadhi ya masail ya kiaqida wanakubaliana nayo ambayo ni katika aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa, kama vile Kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, Ashaira wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana na waumini siku ya Kiyama, wanalikubali hili, ambayo hii ni aqida ya sawasawa, aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Kadhalika Ashaira wanakubaliana, wanaikubali aqida ya ahlu sunnati wal jamaa ya kwamba aliye bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Hii ni aqida ya ahlu sunnati wal jamaa ambayo hata Ashaira wanaikubali, lakini Saggaf al-Khabith al-Mubtadi' analipinga hili na kuona kwamba aliye bora baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali bin Abi Talib na mengineyo, na baadhi ya mambo katika itikadi za Ahlu Sunna wal Jamaa Ashaira wanazikubali, mpaka al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amediriki kusema kwamba, akiwa na maana kwamba kwa kuwaambatanisha watu wa bid'a, kuyaambatanisha makundi yote ya bid'a kwa pamoja, ukasema uangalie ni lipi lenye nafuu na ni lipi lenye ukaribu zaidi na ahlu sunnati wal jamaa, basi utakuta kwamba al-ashaira aqrabu tawaif almutakallimina ila as-sunna au ila ahli sunnati wal jamaa. Utakuta kwamba Ashaira ni ndiyo kundi ambalo kwamba lililokuwa karibu zaidi na ahlu sunnati wal jamaa katika makundi ya bid'a ya ahli al-kalam. Ukiyaambatanisha makundi ya bid'a, ukisema ulichukue kundi la Ashaira, Almaturidiya, Alibadhiya, Arrafidha, Almu'tazila, Alqadariya, Aljabri, ukiyachukua haya makundi ukayaambatanisha pamoja, uangalie ni lipi lenye unafuu, basi utakuta kwamba Al-Ashaira ni kundi ambalo kwamba ndiyo kundi lililo karibu zaidi baina ya makundi ya ahli al-kalami ya bid'a na ahli sunnati wal jamaa. Pamoja na kwamba bado halijafikia kuitwa kwamba ni kundi la ahlu sunna wal jamaa. Kwa maana ukisema ulichukue sasa hili kundi la kiashaira ulitizame, je, hili kundi ni kundi la ahlu sunna? Je, ashaira ni ahlu sunna? Jawabu itakuwa ni hapana, ashaira si ahlu sunnati wal jamaa, kwa sababu iko misingi madhubuti ambayo ashaira wameikhalif misingi ya ahlu sunnati wal jamaa. Sasa hili tunalitaja na kuliweka wazi ili kumuweka wazi huyu Hasan bin Ali Saqaf al-Khabith al-Mubtadi', watu wapate kujua kwamba huyu bwana pamoja na kwamba ajinasibu na madhhabi ya Ashaira, lakini si kweli, huyu si katika Ashaira, bali hili ni jishia ambalo kwamba limejificha nyuma ya pazia la Ashaira. Na huyu kijana Shafi Basalim naye amemfuata huyu shekhe wake, inawezekana kwa sababu ya ujinga wake, hajui maskini, akamuona kwamba Sagaf ndio shekhe mzuri, ana ufasaha, ana ulimi mzuri wa kuongea, akaona hilo basi, akaona kwamba amfuate kuwa ndio shekhe wake. Mwisho wa siku ampoteza na kumwingiza katika upotevu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min albayani la sihra, hakika baadhi ya fasaha walizopewa watu hakika miongoni mwa baadhi ya fasaha walizopewa watu ni kama sihr, kama uchawi. Kama huna misingi ukawa wewe wamsikiliza kila wanayemuona kuwa ni shekhe, utapotea. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze huyu Kijana. Sasa hili ambalo kwamba tumelisema kwamba huyu Hasan bin Ali Saqaf ni jitu la bid'a, ni Shia hili ambalo kwamba limejificha nyuma ya pazia la Ashaira, hili wameligundua baadhi ya mashekhe, baadhi ya maulamaa wa Kiashaira wameligundua na wamelishtukia, wakaamua kuliweka wazi hili jambo, bali wakaweka wazi kabisa kwamba Hasan bin Ali Saqaf ni mzushi na ni mtu ambaye kwanza pia ni jahil, wala hajafikia level ya kuwa ni mujtahid, hajafikia level hiyo. Ana mambo mengi ya kijinga, ana mambo mengi ya kijahil. Haya wameyathibitisha baadhi ya ulama wa Kiashaira. Kwa hiyo tuliweke wazi hili katika maulama wa Kiashaira almuasirun wa zama hizi ambao wamemgutukia, wamemshtukia Hasan bin Ali Saqaf na kuona kwamba kumbe huyu jamaa ni jitu la bid'a, ni Al-Sheikh Said Fuda, Al-Sheikh Said Fuda Al-Ash'ari. Huyu ni katika maulama wa Ashaira ambao wamemshtukia Hasan bin Ali Saqaf na akaamua kuweka wazi. Kwa hiyo wewe ambaye kwamba ni Ashaira unayesikiliza haya maneno, kama ulikuwa hujui, basi kuanzia leo fahamu kwamba Hasan bin Ali Saqaf ni jitu la bid'a, hata kwenye Uashaira halikubaliki. Said Fuda amefikia mahala akaandika risala, hasa risala maalum, akaita jina Mawqifu Ahli Sunnati min alkhilafi baina alghumari wassaqaf. Hii ni risala ameiandika Said Fuda al-Ash'ari. Ndani ya risala hii amekubainishia suala hili. Ukirejea katika hii risala kwenye mukaddima ukurasa wa 5, anasema Said Fuda: qad akhadtu ahdan ala nafsi an aquma bihadha alwajibi ala hasabi alqudrati walwus'i, kwa hakika nimechukua ahadi juu ya nafsi yangu kulisimamia jambo hili la wajibu kulingana na uwezo wangu na wasaa. Lidhalika ihtamamtu bi an arudda ala almukhalifina liusuli ddini wa furu'ihi, kwa ajili hiyo nimetilia umuhimu kumraddi au kuwaraddi wale wenye kukhalifu misingi ya dini na matawi yake, sawaun akanu min almuslimin, ni sawa sawa wawe ni katika Waislamu, am min alkufari, au katika makafiri. Huyu ni Said Fuda kwenye risala yake hii kwenye mukaddima wake kwenye ukurasa wa 5 anasema waqad bayantu fi bidayati kitabi almawqif, na kwa hakika nimebainisha mwanzoni mwa kitabu Almawqif anna dhuhura ismi shakhsi alladhi naruddu alayhi sawfa lan yakuna mani'an lana min naqdihi. Tumebainisha kwamba kudhihiri kwa jina la mtu ambaye tunamradi na kumpinga hakitokuwa kizuizi kwetu sisi cha kumfanyia nakdi, cha kumpinga na kumpopotoa, waljawabi an ishkalatihi, na kutoa majawabu ya matatizo yake, wa bayani tafahuti aqwalihi, na kubainisha makosa ya maneno yake.
Wadhakarna anna almukhalifa li ahli alhaqi kullama ishtahara ismuhu kana hadha ahra bilihtimami birraddi alayhi, na tumetaja kwamba mtu mwenye kukhalifu kwenda kinyume na watu wa haki, kila linaposhuhurika jina lake, basi hiyo inakuwa ndiyo aula zaidi kutilia umuhimu jambo la kumjibu na kumradi, wa naqdhi aqwalihi, na kuzipopotoa kauli zake. Hapa Said Fuda anapowataja watu wa haki anawakusudia Ashaira, lakini tumesema Ashaira si watu wa haki ala al-itlaq. Ashaira si watu wa haki, bali Ashaira ni kundi katika makundi ya bid'a, isipokuwa kuna baadhi ya mambo ambayo wameyafiki itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Akaendelea kusema akasema, lima lishuhrati min atharin khadi'in liawami almuslimina wa kathirin min talabati alilm, kwa sababu ya kile ambacho kinapatikana katika umashuhuri wa mtu katika athari yenye kudanganya, kuwadanganya Waislamu wa kawaida na wengi katika wanafunzi. Huo ni ukurasa wa tano. Akaendelea katika ukurasa huo huo wa tano akasema, wakad kana mimman dhahara fi bidayati al-amri annahu ash'ariyun yansuru madhhab ahli sunnati wal jamaa yudafi'u an ahli al-haqi ash-shaykh Hasan as-Saqaf. Anasema na kwa hakika wamekuwa miongoni mwa wale waliodhihiri mwanzoni kabisa mwa jambo kwamba wao ni katika Ashaira, wananusuru madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa na wanawatetea watu wa haki ni Shekhe Hasan Saqaf, kwamba huyo alikuwa ni miongoni mwa watu waliodhihiri katika mwanzo wa jambo, alijidhihirisha kwamba yeye ni katika Ashaira, anawatetea Ashaira na kuwatetea watu wa haki. Yani akisema watu wa haki anakusudia Ashaira, lakini Ashaira si watu wa haki kama anavyodai. Akaendelea kusema akasema, wayabdu annahu lam yakun yudhhiru haqiqata ma ya'taqiduhu, na inadhihiri kwamba Hasan Saqaf hakuwa akidhihirisha uhakika wa kile ambacho anakiitakidi na kukiamini mwanzoni, fi dhalika zamani, katika wakati ule alificha itikadi yake, liasbabin muayyana, kwa sababu maalum. Idh ma madat sanawatun hatta sara yaruddu ala madhhabi ahli sunna. Tahamaki haikupita miaka mingi akawa sasa akaanza haikupita miaka mingi isipokuwa akaanza kuwaradi au akaanza kupinga madhehebu ya ahli sunna, wayaqdahu fi ulamaihim, na akawa anawatia dosari wanazuoni wao wa ahli sunna, wayatahajjamu ala ruasaihim, na anawahujumu na kuwatia dosari viongozi wao, ni viongozi wa ahli sunna, wayastakhifu biaqwalihim, na akawa anazidogesha kauli zao. Akaendelea katika ukurasa wa sita akasema, wakana an badaa mukhalafatuhu binashri sharhi alaqidati binashri sharhi liaqidati tahawiyya ama 1995 miladiya, na alianza au ilianza kudhihiri mikhalafa yake Hasan Saqaf pale alipoitawanya sharhi ya Aqidati Tahawiyya mwaka wa 1995, Audaa fihi ba'd al-arai al-munharifa an ahli sunna, akawa ameweka ndani yake kitabu hicho baadhi ya rai na mitazamo iliyopinda iliyokwenda kombo na ahlu sunna. Wa fi dhalika sharhi rududun adida, na katika hiyo sharhi yake ukawa kuna raddi nyingi, wa mukhalafatin litahawi wa mukhalafat litahawi nafsihi, na kukawa na mikhalafa, kuna mambo ya kwenda kinyume na Imamu Tahawi mwenyewe, walighairihi kadhalika, na maulamaa wengine min ulamai lumma, katika wanawazuoni wa umma, wastihanatin bihim, na ndani ya kitabu chake kukawa na mambo ya kuwatia dosari na kuwadogesha na kuwashusha hadhi maulama. Waqad kuntu takallamtu ma'ahu, na kwa hakika nilikuwa nimezungumza naye mimi hinaidhin, wakati huo. Ni Said Fuda al-Ash'ari anasema nilikwenda kuzungumza naye mimi Hasan Saggaf, wanasahtuhu, na nikamnasihi bi an yataanna, kwamba awe mpole, ayaendee mambo kwa utaratibu na upole, yuida nadhara qabla nashri dhalika sharhi, na arudie kuchunguza na kuangalia kabla ya kutawanya ile sharhi yake. Walakinahu aba watamannaa wasta'sa, lakini yeye Hasan Saggaf alikataa na kujizuia, hakukubali nasaha. Wadaa alijtihada, na akadai ijtihadi, akadai kwamba yeye ni mujtahidi. Kumbe hata hiyo ijtihadi yenyewe aidai yeye Hasan Saggaf, anajidai kwamba yeye ni mujtahidi na kujipa tazkia. Wa adama taklidi, na akadai kwamba yeye si mfuasi. Wa adama taklidi li ahadin, na akadai kwamba yeye hamfanyii taklidi yoyote. Wadara baini wa bainahu niqashun, Said Fuda anasema na yakapita baina yangu mimi na baina yake Saggaf majadiliano. Athbattu lahu fihi fi dhalika alwaqti annahu la yadri kathiran min turuq alistinbat, nikamthibitishia katika majadiliano yale mimi katika wakati ule kwamba yeye Saggaf hajui, ni jahil, hajui mambo mengi katika njia za istinbat, hajui. Wayajhalu haqiqata alaqwali, na ni mjinga, hajui uhakika wa maneno. Wasakata, na Saggaf akanyamaza kimya, hakuwa na majibu. Said Fuda al-Ash'ari anayesema haya, Saggaf akanyamaza. Hii ni kuonesha kwamba kumbe hili jitu hili Hasani Saggaf linajulikana, lilijificha nyuma ya pazia la Kiashaira ili kuwa hadaa Ashaira na ili lipate njia ya kuingiza itikadi chafu za Kishia. Lakini baadhi ya maashaira wakaja wakagutuka wakamshtukia baadaye. Kwa ndo Said Fuda anaeleza kwamba alikaa naye Hasani Saggaf na akambainishia kwamba yeye ni jahil, ni mjinga, hajui njia za istinbat. Saggaf akanyamaza kimya, hana la kujibu. Tayib, akaendelea Said Fuda katika ukurasa wa 11 akasema, amma ma fa'alahu Saqaf fahuwa khurujun an aqaidihim akasema idh khalafahum fi aham al-usuli, ama kile ambacho kwamba amekifanya Saggaf fahuwa khurujun an aqaidihim, ni kutoka moja kwa moja kwenye itikadi yao, itikadi ya maulama wa ahlu sunna. Alikuwa anakusudia maulama kina Imamu Tahawi, Abul Hasan al-Ash'ari na wengineo. Alichokifanya Saggaf ni kutoka wazi wazi nje ya aqida ya hao maulama, idh khalafahum fi ahami al-usuli, kwa sababu Saggaf amewakhalifu hao maulama katika iliyokuwa muhimu zaidi katika misingi ya itikadi. Wanaqadahum, Isman wa haqiqatan, na amewakhalifu, amewapinga, amekwenda kinyume nao kwa jina na kwa uhakika. Faqala mathalan, akasema Sagafi mfano, bikufri fa'il alkabira, kwamba ni kafiri Muislamu mtenda dhambi kubwa ambayo sio ukafiri, sio ushirikina. Sagaf anasema huyu ni kafiri. Wa bikhalqi alaf'ali, na Sagafi akasema kuumbwa kwa matendo. Wa ankara ru'ya, na Sagaf amepinga kuonekana Allah siku ya Kiyama. Wajawaza an yajhala al-anbiya'u tanziha Allahi ta'ala, na Sagaf amejuzisha kwamba manabii ni wajinga, walikuwa wajinga, kuna baadhi ya mambo walikuwa hawajui, walikuwa hawajui kumtakasa Allah. Sagafi huyu. Wattahama ahla sunnati biljabr, na Sagaf akawatuhumu ahlu sunna kwamba ni jabria. Watashbiha watajsima, na akawatuhumu ahlu sunna kwamba ni mushabbiha, wanamshabihisha Allah na viumbe. Haya anayasema Said Fuda, akasema hatta innahu yukhalifuhum fi manhajiyati alulumi wa tartibiha, mpaka Sagaf afikia mahala anawakhalifu maulamaa katika syllabus ya kielimu na tartib na mpangilio wa ghairi dhalika, na isiyokuwa hayo, mimma sanadhkuru ba'dahu fi hadhihi risala, miongoni mwa yale ambayo tutataja baadhi yake katika risala hii. Fakaifa yuqalu ba'da dhalika kullihi innahu ma yazalu min ahli sunna, vipi sasa isemwe baada ya yote haya tuliyoyabainisha kwamba yeye bado ni ahli sunna, bado ni katika ahli sunna huyu Sagaf? Vipi isemwe hivi? Kwa maana Said Fuda hapa aonesha wazi kwamba Sagaf si katika ahli sunna, sio katika Ashaira, japo pia Ashaira sio katika ahli sunna. Hii inaonesha wazi ule uongo wa kijana yule Shafi Basalim aliposema kwamba katika akida yetu sisi ahlu sunna,
Sisi katika aqida yetu ya Ahlu Sunnah wal Jamaa tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la hadda lahu, Mwenyezi Mungu hana haddi, hana mpaka.
Ahlu sunna wanataka kujiingiza katika ahlu sunna, yeye na shekhe wake Sagaf al-mubtadi' al-kadhab, hali ya kuwa sio kweli. Na wanapojiingiza katika ahlu sunna, maana yake wanajiingiza, wanataka kuidanganya watu kwamba wao ni katika Ashaira, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo Ashaira, baadhi ya maulama wa Ashaira wamemshtukia Sagaf, wamelibainisha hilo kwamba huyo si katika Ashaira. Akaendelea kusema Said Fuda katika ukurasa wa 122 wa risala yake akasema, waqad yalja'u as-Saqqafu ila az-za'mi bi annahu mujtahidun waqad khalafa shaykhahu wa laysa fi hadha mahdhurun fanaqulu lahu amma annaka mujtahidun fabainaka wa baina maqami al-ijtihadi. Na anaweza akakimbilia Saqaf kwenye madai, kudai kwamba yeye ni mujtahid, na kwa kuwa yeye ni mujtahid ameamua kumkhalifu shekhe wake na hakuna kosa katika hilo. Akisema hivyo Sagaf, tutasema kumwambia, ama kudai kwamba wewe ni mujtahid, hilo liko baina yako wewe na baina ya nafasi yenyewe ya ijtihad, ma la tatasawwaruhu, baina yako wewe na hiyo nafasi ya ijtihadi kuna yale ambayo kwamba hauto yatasawwar. Lakin hadhihi ad-da'wa uqdatun ala qalbika, lakini haya madai ya kudai kwamba wewe ni mujtahid, Said Fuda anasema Lakini haya madai ya kudai kwamba wewe ni mujtahid, hicho ni kifungo, ni kifungo ambacho kwamba kimekuja juu ya moyo wako. Akadaha imma shi'iyun, kifungo hicho amekifunga na kukiweka ima mshia au ibadhiyun au muibadhi au baadhu man haulaka, au baadhi ya watu walio pembezoni mwako ndio waliokupa huo ujitahidi, yani ndio waliokufanya kwamba wewe ni mujtahidi. Min almaghrurina, katika watu maghrurin, watu waliodanganyika, alarina anil ilmi, ambao kwamba hawana elimu, wal maarifa, na maarifa. Watakuwa watu wajinga tu ndio wamekuvesha hilo joho la kuwa wewe ni mujtahid, lakini si kweli. Haya ni maelezo ambayo ameyazungumza mwana wa chuoni wa Kiashaira Said Fuda, akibainisha kwamba Saqqaf si mtu wa haki wala si katika maulama mujtahidin, bali ana mambo mengi ya kijinga. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.